Zangu, tumefika kwenye darasa la Yesu ambamo yeye ndiye mwalimu wetu. Watoto mpo leo, sio? Mpo? Yesu ni mwalimu tena ni dereva, analiongoza gari lake lifike salama. Basi tunafundishwa naye leo. Yesu alikuwa eneo tambarare, labda kama hili hapa hivi. Akiwa pale, watu gani walimsogelea? Walikuwepo pale wanafunzi wale wake 12, wafuasi wake wengi, umati toka Yudea, Israeli, Waebrania, toka Yerusalemu, Israeli, Waebrania, pwani ya Tiro na Sidoni, sio Waebrania, sio Wayahudi. Kwa hiyo walikuwemo Wayahudi na wasio Wayahudi. Hawa wote walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao kwa mchanganyiko wao. Yesu tumeambiwa akainuka akawatazama, kisha akaanza kusema, heri ninyi mlio maskini, ufalme wa Mungu ni wenu. Fikiria kama wewe ni maskini, ufalme wa Mungu ni wako. Heri mliao sasa, kwa maana mtacheka. Heri mnaochukiwa, furahini na kupiga vigelegele, shangilieni na kurukaruka unapotukanwa na watu kwa sababu ya mwana wa Mungu, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Pia akasema, kati yenu ninyi wenyewe mnaonisikiliza, ole wenu mlioshiba sasa. Kushiba hatuangalii kitambi. Msifu Yesu Kristo. Usiangalie kitambi changu ukasema eti nimeshiba. Yaani aliyeridhika asigundue kwamba anamhitaji Mungu, huyo ameshiba. Ole wenu mnaocheka sasa. Wewe ni kucheka tu, hugundui uko kwenye makosa, unacheka tu. Hujui unaabudu miungu wengine, unacheka tu. Hujui unaenda kwa waganga wa kienyeji, unafurahia tu kama mambo yako yako sawa. Hujui umejiunga na Freemason, unachekelea tu. Eti nampa Mungu yake na Kaisari nampa yake. Umegawanyika, ukiambiwa usikii, unafurahia tu. Halafu unasifiwa na unafurahia. Ole wenu mkisifiwa kwa mambo ya kidunia, hayo sasa mambo ya uongo, kwa maana mtalia na kuomboleza. Kiswahili kingine huwa kinasema mtalia na kusaga meno. Aina hiyo ya watu wenye ole, Nabii Yeremia anatumia lugha ifuatayo: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Alaaniwe sana anayemtegemea shetani. Unaelewa kabisa huku ni kwa shetani, toka kulivyo kaakaa. Ukienda ukirudi una huzuni, ukienda ukirudi unadaiwa vitu vingi, ukienda ukirudi hakuna amani ndani ya familia. Wewe unaendelea kutolea sadaka kule. Sadaka unayodaiwa ni sadaka ya binadamu. Umelaaniwa. Usiseme Father ananilaani leo. Nabii Yeremia kamtafute aliko. Msifu Yesu Kristo. Kamtafute aliko, anakulaani leo.
Mungu halipiti, lipo mpaka leo, mpaka siku zote. Umelaaniwa kwa sababu unachokifanya chenyewe ni, ndugu zangu, chenyewe ni sisikii, ni laana. Usiseme huyu anayetamka ndio anakulani. Umeshajilani mwenyewe kwa chaguo lako unalolifanya. Kwa hiyo unaenda ukilaaniwa huko, endelea tu, umelaaniwa tayari huko huko. Kumbe heri yako wewe ambaye saa hizi umegundua umelaaniwa, ukienda unachomelea hivi vitu vyote vinavyohusu shetani, halafu unamgeukia Mungu, una heri. Heri yako wewe mtoto unayesikiliza neno saa hizi, halafu ukirudi nyumbani unasali kumwomba Mungu akusaidie, unawaombea wazazi, unakuwa mtoto mzuri shuleni, uibi kalamu za watu, ukiwa nazo mbili unamgawia na mwenzako aandike notes kidogo, utukani tukani. Wewe mtoto, heri yako. Heri yako kama unakumbusha wazazi kusali kabla ya kula, unasali. Wewe mtoto, heri yako. Heri yako mzazi ambaye unalalamika sana vijana wa siku hizi hawaelekezeki, wakati tangu akiwa mtoto unampatia simu achezee badala ya kumsomea neno la Mungu ukitafakari pamoja naye. Ole wako wewe mzazi ambaye hujui Biblia imefananaje, lakini unanunua simu kila wakati, wakati unajua simu na zaidi ya 100,000 na zaidi, Biblia pungufu ya hapa, halafu unashindwa kununua Biblia. Ole wako. Tumeingia darasani ambapo mwalimu ni Yesu. Ni mwalimu wa ajabu sana. Kila Jumapili masomo yake mara nyingi ni Jumapili, anajaza wanafunzi, hatoi notes, hawaambii wanafunzi homework yenu ni hii, anawafundisha, anawaachia wakatafute homework wenyewe wafanye, anawapatia na kalamu wakasaisha, kalamu nyekundu. Wakitaka kujipatia tiki anawapatia wajipatie wenyewe. Lakini ole wao wanafunzi wanaoenda kusaisha tiki mahali palipokosea, kwa sababu siku ya mwisho ipo. Amesema, wandugu wapendwa, mtume nani huyo? Paulo. Somo la leo, ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Wanaotegemea binadamu, nyie mnaoenda kwa mambo ya kishetani, mnadhani hakuna hukumu ya mwisho, mnadhani hakuna ufufuo wa wafu. Ukisha kufa umekufa. Kwa hiyo kama ni hivyo, kwa nini unakuja kanisani siku ya Jumapili, siku ya ufufuko wa Yesu? Kwa sababu hii siku Yesu atakuwa ni tumaini letu sisi tunaosali Jumapili. Amekufa, amefufuka, na sisi atatufufua katika wafu. Alisema, anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima, nami nitamfufua siku ya ili nini? Ili huyu awe na uzima wa milele tena. Kwa hiyo kuna vifo viwili. Kifo tunachokufa saa hizi ni cha kuendea hiyo dunia nyingine, mbinguni walioishi heri, motoni au toharani wale wengine. Halafu kuna hukumu itakayofuata itakayowapeleka wa motoni, motoni kabisa, moja kwa moja, maisha yao yote. Kama yako maisha tena kusema utaishia pale, hayapo, moto wa milele. Na wengine wataingia mbinguni. Wengine walioko toharani, kazi yetu ni kuumiza magoti, tuwaombee sana. Tunawatolea misa, tunawaombea misa za marehemu, tunawaombea kidogo sana, ndugu zangu. Tungejua huko toharani kuna mateso ya aina gani, tungewaombea kwa misa za kila siku, tena kwa wingi. Damu ya Yesu Kristo ikawaokoe huko. Sisi tunajisahau. Tungejua mateso walioteseka wale watoto Lucia, Francisco na Yasinta walipoambiwa wasali na kufanya malipizi kwa ajili ya uongofu wa wenye dhambi, walipiga magoti hawa watoto kama hawa wadogo wadogo hivyo, wanapiga magoti, wanasali wadogo wadogo kama nyinyi, wanaomba Mungu msamaha wa dhambi za dunia nzima. Kuna rozari ya huruma ya Mungu, hatusali kwa kiasi cha kutosha. Rozari ya Mama Bikira Maria hatusali kiasi cha kutosha. Zaidi ya yote kuna misa takatifu, hatuji tumejiandaa. Hamna, kwa najiandaa, kwa nakuwa nimeoga, kwa nakuwa nimejipaka mafuta na perfume juu. Kwani hivyo ndivyo vinakuja kusikiliza neno la Mungu? Hatujasema usifanye. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe kiroho umejiandaa namna gani? Kuna magonjwa ya mwili, magonjwa ya kiakili na magonjwa ya kiroho. Magonjwa ya mwili hospitali zipo, wote tunajua hospitali. Ukianza na dispensary imekwama, unaenda hospitali ya rufaa. Kweli sio kweli? Tukiwa na kesi tumetukanana na mwenzangu, nikienda kwenye kwa balozi amenishinda kwa sababu amempa balozi rushwa, naenda tena mahakama ya mwanzo, huku tunaenda kesi na hukumiwa. Hilo ni gonjwa la kiroho, la kimwili, la kiakili. Msifu Yesu Kristo. Ni gonjwa sio gonjwa? Kinachohitajika pale ni msamaha. Kesi inaenda we mpaka mahakama ya mwisho, alafu umeshindwa hiyo kesi, lakini wewe ndio uko kwenye ukweli, ila kuongea hujui. Aliyeshinda ni yule anayejua kuongea, kwa sababu pale hawaangalii, hawaji kuchunguza eti kweli wewe ulikaeje wakati anakutukana. Hamna. Unaleta mashahidi na yeye analeta mashahidi, wanaongea na wewe unaongea, unashindwa kesi wakati wewe ndio umetukana. Mali yako imeibwa, wewe unashindwa kesi. Inatokea haitokei? Inatokea haitokei? Kidogo kidogo, sio? Mbinguni, ndugu yangu, hutashinda kesi ambayo umeshindwa. Uendelea kushinda kesi za huko, hizi nyepesi sana. Shinda hizi kesi zote, shinda tu. Kule tunaambiwa kuna vitabu hivi viwili, kimoja kile unachoona tabu kununua saa hizi, yani Biblia. Kingine unaandika kila siku unapoamka, unapokataa kusali, samahani eti nimesahau kusali, eti nina haraka sana. Hicho ndicho kitabu kitafunguliwa pamoja na Biblia. Halafu unajiona mwenyewe macho angavu. Utachagua, yani maisha ya mwisho tutakapofikia kufa, tumeshachagua kwa Mungu au sio kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunachagua ndugu zangu, watakaoenda mbinguni wataenda, watakaoenda toharani wataenda, watakaoenda motoni wataenda. Sasa tuna kazi kubwa ya kusali. Walioko mbinguni wanatuombea, walioko toharani hawawezi kusali wenyewe wajiokoe, wanahitaji sisi tuwaombee. Kwa hivyo kila tunaposali rozari, kila tunaposali rozari ya huruma ya Mungu, tusali pia misa, tunawaombea wazima na wafu, wale wafu, roho za waumini walioko toharani, tunasema wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Tunaitikia zile sala, ndugu zangu, ni za muhimu sana, hasa tunapotolea sadaka ya misa, kwa sababu Yesu mwenyewe kwa damu yake aweze kuwaokoa hawa ndugu zetu. Kwa hivi ni mwaliko tumwombe Yesu atujalie moyo wa toba. Tunaelekea siku zijazo, si mbali sana, kuingia kipindi cha Kwaresima. Sasa ndugu zangu, wenye ugonjwa wa moyo siku hizi ni wachache? Maswali tu ya nyumbani, ni wachache ni wengi? Naam. Akina baba mpo? Akina baba wenye ugonjwa wa moyo ni wachache? Naam. Presha zinatoka wapi?
Wamegongwa na msumari? Hamna. Wamepigwa na radi? Hamna. Limewakia jua? Hamna. Yanatokana na mahusiano. Magonjwa mengi tulionayo. Huwa napenda kusema hivi, anayependa kidogo atapendwa kidogo, anayependa kidogo atapendwa kidogo. Yesu alisema hivi, huyu mwanamke kwa vile ameonyesha upendo mwingi, dhambi zake nyingi zimesamehewa. Nyingi sana, vyovyote zitakavyokuwa zilikuwa zimesamehewa. Lakini yule ambaye hana upendo mwingi hasamehewi. Kwa hiyo upendo unasamehe dhambi. Ndugu zangu, ambaye hapendi hatapendeka. Na ikiwa unapendwa unakataa upendo, hilo linakugeukia wewe mwenyewe. Sasa magonjwa hayo yanaibuka, yanatutafuna. Dawa yake ni nini? Nenda kwenye shule ya upendo. Tunaanza na wazazi, kwa sababu sisi ni wagonjwa, tunashindwa kuwapenda watoto jinsi ipasavyo, kwa sababu hatupendani. Wazazi, baba hampendi mama, mama hampendi baba, kwa sababu ukipenda unaweza kusamehe. Usiposamehe unadai nani akusamehe za kwako? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wewe hujamsamehe mwenzako, alafu na wewe unataka akusamehe, anaanzia wapi? Kwani amejaza gunia la msamaha? Hamna. Kwa hivi ndugu zangu, kazi hiyo ya kusameheana ni ya kwako na ni ya kwako tu. Kuna mambo mawili. Yesu anatusamehe sana kwa njia ya kitubio, anatuponya sana kwa njia ya haya mafundisho tunayopewa. Mafundisho mengine niliwaomba nikawaalika, wanakuja wachache. Mafundisho ya ndoa. Saizi kuna semina ya uchumba. Juzi na jana ilikuwepo semina ya waliofunga ndoa. Si mnakumbuka nilikuwa nikiwaalika? Inaendelea. Wengine wanaomaliza pale wanasema, ah, ingekuja hii semina mapema ningekuwa nimepona sana. Lakini ninashukuru sana hii semina imefika. Lakini sisi tuliofika leo ni afadhali kuliko wale waliobaki wapi? Yaani nyinyi hapo, samahani, lakini sio nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Baadhi, sio wote. Wengi wanateseka sana. Ugonjwa wenyewe wa upendo unaotokana na kukosa upendo, haijalishi wewe ni nani, ni padre unakamata, ni sister unakamata, ni daktari unakamata, mwingine polisi unakamata, hakimu unakamata, mwalimu wa shuleni unakamata, mtoto unakamata, mtu mzima wala kijana haujali. Kwa hiyo ndugu zangu, tukitaka kuponya familia tuanze na ndoa, na tukitaka kuponya ndoa tuanze na mafundisho ya moyo. Yanaitwa mafundisho ya moyo kwa sababu moyo ukipona unaanza kupeleka damu vizuri iliyo safi kila mahali ndani ya mwili, damu safi kabisa. Mwaliko huu na mafundisho haya tunaambiwa, enyi mnaotumaini katika ufufuko, anzeni kuishi ufufuko sasa. Fufukeni nyinyi mliokufa. Yesu anaamua kupulizia pumzi ya uhai kwetu sisi kwa mafundisho yake. Mliolala mwamke, waliokufa wawe hai, wasikilize neno la Mungu. Wagonjwa wapone, kwa sababu dawa ya kupona ipo. Padre atahubiri, tuseme ni daktari, lakini daktari huu sio maabara. Mungu ni mwema. Hivi daktari ni maabara? Na maabara sio daktari. Huwa tunamweleza daktari ugonjwa, anakwambia nenda tukachukue nini vipimo, unamwona mpimaji, kisha anarudisha majibu kwa nani? Kwa daktari. Kisha daktari anakwambia ukanunue dawa hii.
Sasa wa muhimu ni nani? Anayepima vipimo ama daktari? Mungu ni mwema. Nani wa muhimu? Nani wa muhimu? Sasa Yesu wetu ni daktari. Hayo magonjwa mengine yametupatia hospitali na dispensary na kadhalika. Kuna ugonjwa usio na daktari isipokuwa yeye, huu wa moyo. Tunaalikwa kwa uhuru kabisa, kwa furaha kabisa, acha kuugua kizembe. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unadhani unaugua kibusara, eti unakohoa hivi ili usionekane unakohoa sana. Ugonjwa ni ugonjwa tu. Kuna wakati utasahau hata leso kwa sababu umezidiwa. Tunaona kohoa kwa sauti, unaumwa. Watu wanakuona kabisa unaumwa, wanakwambia daktari yuko pale, nenda katibiwe, unakataa. Ole wako wewe mgonjwa unayekataa kwenda hospitali, kwa sababu ugonjwa utakuumbua. Ndugu zangu, tuitikie, tumpe Yesu mwitikio mkubwa. Moja, semina zinazotolewa ni za muhimu sana kwa mafundisho ya kiroho watu wazima. Pili, tuwalee watoto wetu na vijana wetu kwa upendo unaotokana na upendo wa wazazi. Wazazi wapendane, upendo huo uonekane kwa watoto, watoto wanyonye upendo kwa wazazi. Tukifanya hivi, tunajiokoa na tunaandaa kizazi kilichookolewa. Kinyume chake, mtoto, mama ana simu, baba ana simu. Niulize swali, simu na Biblia kipi kinashikwa kila wakati zaidi? Twende tu vizuri, Mungu ni mwema. Simu, mama sasa na mtoto mgongoni, na mtoto mgongoni, nani anashikwa mara nyingi zaidi? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa yupi mtoto wako, simu ama huyo uliyebeba mgongoni? Hebu tujibu. Kama unayetakiwa kumtunza zaidi ndio unayemshika zaidi. Wewe umesema unamshika zaidi simu na sio nani? Mtoto. Yupi mtoto wako kati ya hao wawili? Simu, si ndio? Basi batizeni watoto wenu simu. Kuna siku tutaletewa watoto wa kubatizwa. Mtoto kana ndo nani? Simu. Tumsifu Yesu Kristo. Ole wako mzazi uliye na uzembe wa aina hii, kwa sababu huyo mtoto sio wa kwako tena, ni wa simu. Mtoto analia, unampa nini? Sio tena maziwa ya kunyonya, unampa nini? Simu. Angalie angalie michezo, asikilize sikilize nyimbo, simu imtulize. Ole wako mzazi wa aina hiyo. Ole wako ambaye unashindwa kutambua Mungu yuko upande gani katika maisha yako. Wewe kila mahali ni sawa tu. Tumeingia kanisani, wangapi wameingia na simu? Wako wengi sana, usinyoshe mkono. Wangapi wameingia na Biblia? Simu na Biblia, nini muhimu? Simu. Tumsifu Yesu Kristo. Simu na Biblia, nini muhimu? Tumsifu Yesu Kristo. Simu na Biblia, nini muhimu? Naam. Lakini nani muhimu katika hao wawili anayebebwa kila mahali? Simu. Ndugu zangu, sihitaji kusimama hapa kusema simu ni ya muhimu sana, tuwe tunaenda nayo kila mahali. Sasa Biblia je, tunaweza kuipa muda katika siku ikasomwa? Tunaweza ndugu zangu, tunaweza. Je, una Biblia nyumbani? Una nakala ya Biblia nyumbani? Nauliza swali, una nakala ya Biblia nyumbani? Kasome leo, ukasome Zaburi ya 62. Msifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema. Ukasome Zaburi ya 60 na kisha Zaburi ya 127. Zaburi ngapi hizo? Mbili. Siku nitakaposali nanyi nitawauliza, mlisoma? Jibu liwe ndiyo. Mtaniambia Zaburi ya 62 inasemaje na Zaburi ya 127 inasemaje. Usisome saa hizi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, twende nyumbani siku ya leo tukiwa tumefundishwa na Kristo na tumeelewa ni nini kila mmoja amefundishwa na anatakiwa akafanya, wala tusizembee, kwa sababu kazi yake mtihani unakuja mwishoni. Sasa hivi anaacha homework, anatuachia kazi ndogo ndogo za kufanya, si nzito. Ukitimiza furaha ni yako, usipotimiza huzuni ni yako. Na leo je, ole wako iko sehemu gani? Ni ole gani umekuwa ukiishi wiki hii? Ili saa hizi tunaposali Mungu atujalie neema ya kutoka huko tuingie kwenye heri. Kila mmoja atafakari neno hili. Tumsifu Yesu Kristo.